Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Haji Manara pamoja na vijemba ambavyo anaendelea kuvirusha kwenda kwa Rushaynah. Jamani, Haji Manara haja move on. Niwaibie tu siri kwamba Haji Manara haja move on kutokana na vijembe mbalimbali ambavyo anavitupa kwenda kwa Rushaynah. Inavyoonekana ni kwamba huyu jamaa haja move kabisa on, kwa sababu right, kama angelikuwa ka move on basi hivi vijembe ambavyo anavirusha asingekuwa anavirusha, lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba haja move on, ndio maana anarusha vijembe hivi. Ameweza kuposti hapa sasa hivi anakuwa anamtumia sana Zuena, yule Zuena wa Diamond Platnumz yule. Asipotumia jina lake basi atatumia sura yake. Sasa ndo kama hapa hivi ameweza kuchukua hii picha ya huyu mwanamama, nadhani ni wa Simba huyo. Amevaa t-shirt yake hapa ya Simba, alafu amevaa hilo wigi hilo, na nimetoka kuletea story kwamba bwana Haji Manara anasema kwamba Rushaynah anatangaza mawigi ya Bukujero Bukujero, kitu ambacho amejishushia sana thamani. Ametoka kuwa mke wa El Bugatti, ameenda kutangaza mawigi ya Bukujero. Haji Manara anamcheka sana, anamcheka sana, anamcheka sana. Sasa Haji Manara bwana akampost huyu mwanamama, alafu hapa akaja akaandika Zuena, alafu akaja akasema tukutane Mwalongo. Huyu akaja akasema lakini katika maisha usije mfanyia mtu utani wakati sio mtani wako. Jua huyo dada ana ndugu pia ana watoto, heshimu. Heshimu watu. Mbona wewe una kasoro kibao, kasoro nyingi tu, lakini watu waga hawakusemi, wako kimya. Yakaja akasema kwani kamtusi ama amemkosoa? Mbona wanahabari waga humuoji huyu mama na tukapata TikTok challenge. Yakaja akasema kwamba kaa kimya, mnavomuitaga yeye nguruwe au zungopoli, mbuzi nyie. Kwa hiyo imekuuma sana kupostiwa huyo demu, au ni demu wako nini? Mbona hata hajamtusi? Do. Ni kitu ambacho watu hawajaelewa ni kwamba Haji Manara bwana akamtumia huyu mama, ndio maana akamuita Zuena. Kwa sababu Haji Manara anataka kurusha kijembe kwenda kwa Rushaynah, na Rushaynah Haji Manara anamuitaga Zuena. Ukiangalia pia na hizo nywele Haji Manara ametoka kuziongelea kwamba bwana Rushaynah sasa hivi anatangaza nywele za bukubuku. Kwa hiyo ndio maana huyo sasa mdada amechukuliwa kama ndo Rushaynah, ameitwa Zuena na amevaa mawigi yake hayo ya bukubuku. Kwa sasa kwamba alafu huyu mama anaitwa Fi Kambi, ameshatangulia mbele za haki, ni marehemu. Sijui anapata wapi ujasiri wa kumposti. Mungu amsamehe Haji Manara, hajui alitendalo. Yaba mwingine akaja akasema kwamba njiwa wewe, kwa sababu kwamba mzee mwenzangu we, mbona kama huja move on, wacha kila saa kumzungumzia ex wako. Watu wameweza kuliona hilo. Haji Manara bwana ni kama haja move on. Haji Manara ni kama haja move on. Kila dakika kila saa anamzungumzia ex wake. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba unawashwa kilaza wewe. Akaja akasema kwamba alafu ana stress. Mwingine akaja akasema tukutane wapi? Akaja akasema mama boko wa watu hapo tayari yupo mbwi. Akaja akasema mbona yupo na vibuyu sijui. Kwa sababu kwamba eti nauliza kati ya Zuena na Da Young Africa timu gani inayo anza kucheza leo? Akaja akasema kwamba mnatukosea sana kina Zuena jamani. Mwingine pia akaja hapa jamani pia baada ya Haji Manara kuwa amempiga kijembe Rushaynah kwa kumtumia Kajala Masanja, comment za watu zilikuwa ni nyingi. Kama huyu hapa anasema wazee wa kuacha wote wako Bayport. Maana yake Kajala Masanja alimwacha Harmonize na Haji Manara amemwacha Rushaynah, wote hao wako Bayport. Yakaja akasema na kusikia Bugatti ukiunguruma Clouds FM. Mwingine pia akaja akasema kwamba we Haji Manara, Rushaynah akakuumiza sana, hautomsahau maishani mwako mpaka kuzimia. Huyo akaja akasema mimi ningelikuwa ndo mkeo Ruby ningekuruhusu Nisingeruhusu huu shubwada wa vijembe unaofanya ulete huku Instagram. Mwingine akaja akasema pia kwamba bwana hamna kukaa kimya, asijione anakuweza sana. Anamwambia Haji Manara kwamba hakuna kukaa kimya, asijione anakuweza sana. Kwa sababu kwamba yule dada unayemsema yule dada anayemsema Kajala Masanja kuwa hajui kuvaa na umri wake unaenda, aje aone huku mwenzie anavyotusua, anapata madili, anapiga hatua kweli kweli. Yeye kazi yake ni kubobwaja tu kwenye media. Aibu. Mwingine akaja pia akasema kwamba ila Bugatti anaitangaza zile nywele hata apendezi, bora wangempa Gigy Money. Kwamba Rushaynah zile nywele hata hazimpendezi, bora wangempa Gigy Money. Kwa sababu kwamba yani kabisa. Mwingine akaja akasema wafanya biashara wapuuzi, yule dada ni mzuri sana lakini sijui wanamshoneaje, hakuna hata house girl anaye atakaye taka ujinga kama ule, maana kila binadamu ameshajua kitu kizuri na hili kwamba maana kila binadamu ameshajua kitu kizuri. Anasema kwamba hili na kiwela wazi wajue kujipanga upya, kama ile siku alivyotangaza Rushaynah alikuwa kama zimwi, alikujualo halikuli likakwisha. Do. Watu hawa ni baadhi ya watu wanaosema kwamba Rushaynah bwana zile nywele hazimpendezi. Kwa sababu kwamba Rushaynah kakuuma mzee baba, mbona umeacha wengi tu, why Rushaynah? Yakaja akasema kwamba mawigi yenyewe na balozi wake haviendani kabisa. Kwa sababu kwamba ambie wapunguze riba, riba yao ni kubwa mno. Kwa sababu kwamba ila Manara jamani, kwa sababu kwamba ongera shemeji, ila hapo kwenye mawigi ya Bukujero hapana. Kwa sababu kwamba huyo sio kwamba huyo sio dada yako bwana, huyo ni shemeji yako kwa Konde Boy au hujui? Kwa sababu kwamba naona bado nampenda sana Rushaynah, we Mwarabu wa Nguruka. Akaja akasema hata kama ni mimi Rushaynah ningekimbia, sio kwa Yakaja akasema Rushaynah uko wapi jamani? Kwa sababu kwamba yule mawigi ana mkataba wa miezi 3. Mwingine pia akaja akasema na nyie nyote mmeachwa. Hapa anasema Haji Manara pamoja na Kajala Masanja wameachwa. Kwa sababu kwamba naona bado naumia sana na Rushaynah babue. Kwa sababu kwamba eti mawigi ya Bukujero. Kwa sababu kwamba sasa hii ndo kazi unayoiweza au sio? Yakaja akasema mawigi ya Bukujero. Kwa sababu kwamba na mkataba wa miezi 3. Kwa sababu kwamba Bukujero Bukujero. Mwingine akaja akasema kwamba du, hii ni hatari jamani. Kwa sababu kwamba taarabu zinaendelea, kazi ndo kwanza inaanza, ndo kwanza mwezi wa pili. Kwa sababu kwamba unamkejerije mkeo kwa namna ya hovyo, angali undani wako anaujua vipi akiwanika. Okay.